Nina matumaini kabisa kwamba una dakika chache mbili tatu kunisikiliza. Kuna kitu ambacho unaona hakijakaa vizuri, hakijakaa vizuri kabisa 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 katika nchi yetu, hakijakaa vizuri. Leo hii inaposikika kwamba kuna kiongozi fulani sehemu fulani, yaani bila kujali kiongozi yule ni wa ngazi gani, anaweza kawa ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, sijui nani, mbunge, hivi na hivi, kiongozi yote. Inaposikika kwamba kiongozi fulani anaumwa, huku watu wengi wanasikia raha kwamba ache aumwe, na si tu kwamba wanasikia raha kwamba anaumwa, isipokuwa wanasubiria, wanatarajia kwamba afe ili washangilie. Sasa hii ni picha moja mbaya, hii picha mbaya. Sasa tunaweza tukajifanya kama vile haipo. Unaweza kusema sasa huyu anatuletea maneno ambayo hayapo, anatunga tunga maneno na kuelezea hali ambayo ipo sasa hivi. Sasa mnaweza ukajifanya kama vile haipo. Na mimi nimewaambia siku zote ya kwamba huwezi ukashinda vita mpaka kwanza ujue adui yako amekaa wapi, anatumia silaha gani, anatumia mbinu gani, ana mawasiliano gani. Tunasema you must locate your enemy. You must locate your enemy. It's one of the strategies of winning, conquering wars. Sasa usipojua adui yule yuko wapi, huwezi ukamshinda hata kama una silaha kubwa sana. Anaweza akawa yeye anatumia mshale wa sumu, anaweza akatumia silaha ndogo sana, lakini kama hujui yuko wapi, wewe utakuja na mashine gani zako na kila kitu, afu anakupiga kama mshale kasumu, una poromoka chini unakufa. Lazima ujue adui yako yuko wapi. Kwa hiyo kujifanya kwamba vitu havipo, mambo hayapo kati yapo, ni kujidanganya. Nasema hivi, watu wanafurahia viongozi kuwa wagonjwa na wakifa hawajali. Yaani hawana muda wa kuulizia ilikuwaje, vipi, kafanya nini, huzuni, hakuna huzuni. Yaani watu wanafurahia kifo. Na inapotokea pengine kiongozi fulani amekufa na wakahuzunika, then yule kiongozi alikuwa ni wa tofauti sana. Lakini wengi wanakufa, wanapotea, wanaangamia na hivi. They don't care. People hawajali, watu hawajali, hawajali sasa hivi. Kuna tatizo. Nimefundisha kule nyuma, nirudie kidogo niondoke. Nikasema hivi, nothing happens without leadership. Hakuna kinachotokea bila uongozi. Nothing happens without leadership. Lakini sio hivyo tu, nimeongezea nikasema ya kwamba nothing can change, nothing can change, nothing without leadership. Nothing can change without leadership. Kama kuna mambo mabaya yanatokea katika nchi, yale mambo hayatabadilika yale mpaka uongozi. Lakini pia katika nchi kuna mambo mengine ya maendeleo. Nothing can develop without leadership. Yaani hakuna development zitakwenda kutokea katika nchi hiyo, katika mashule, katika sijui hospitali, katika nini, mpaka uongozi uwepo. Ukiona kuna development fulani zinatokea ni kwa sababu kuna leadership. Lakini pia nimefundisha kwamba nikasema nothing can advance without leadership. Nothing can advance without leadership. Advancement yoyote, kusonga mbele kokote, kupiga hatua kokote, hakuwezi kutokea mpaka patokee kiongozi. Nimalizie niondoke. Nimesema, nimeanza kuzungumzia kwamba watu wanapokufa, kuna watu wanapougua, viongozi wanapougua na baadaye wanakufa, watu wanafurahia. Nasema hivi, jambo la tano kwamba nothing can be corrected without leadership. Hali hiyo haiwezi karekebishika pasipo kuwa na kiongozi. Vitu vitano. Nothing can happen without leadership. Nothing can change without leadership. Nothing can advance without leadership. Nothing can develop without leadership. And nothing can be corrected without leadership. Ndugu zangu, hiyo hali sio njema. Unawezaje ukafurahia mtu mwingine kuugua, mtu mwingine kufa? Hapo kuna tatizo, na hiyo tatizo haliwezi likabadilika mpaka uongozi uchukue nafasi yake. Usipochukua nafasi yake, hiyo hali tunasema aluta continua. Watazidi kufurahi, watazidi kushangilia na kadhalika na kadhalika. Ifike wakati tukae tujihoji maswali, kwa nini tumefika hapo? Mimi nimekuwa katika serikali tangu serikali ya awamu ya kwanza. Nimefanya kazi katika serikali ya Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikiwa katika wizara ya ujenzi.
nikisimamia miradi ya serikali. Kwa unapozungumza hapa usione kama ni mtu fulani tu, yule nani mchungaji yule, mchungaji. Sikia, nimefanya kazi katika serikali awamu ya kwanza, nikiwa officer katika serikali awamu ya kwanza na kusimamia project kubwa katika nchi yetu. Sasa najua ninachozungumza. Watu wana vitu katika mioyo yao. Ni kazi ya serikali, viongozi kuchokonoa vile vitu. Clip yangu ya mwisho nikasema ni kwamba viongozi wahusike, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Lakini kwa hali tulionayo, wa kwanza wao, lazima viongozi wa serikali wachukue nafasi yao. Wakati viongozi wa dini wakichukua nafasi yao, viongozi wa serikali mna jukumu. Namalizia tena nikirudia, nothing can happen without leadership. Nothing can change without leadership. Nothing can develop without leadership. Nothing can advance without leadership. And nothing can be corrected without leadership. Bishop Mpemba hapa. Kama unasikia raha niandikie. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.